Ya Dunia imeeleza kuridhishwa kwake na mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana miongoni mwa Watanzania wanaonufaika na mpango wa kusaidia kaya masikini unaotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF awamu ya tatu.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maamuzi ya Benki ya Dunia David Kinda baada ya kutembelea vijiji vya Mzenga A na Vilabwa vilivyoko wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Mbozi Katala kutoka Kisarawe mkoani Pwani.
Ya 80, Fatma Salum ametimiza ndoto yake ya kuwa na makazi bora. Awali akiishi katika kibanda hiki,
Nilikuwa naishi humu.
lakini baada ya kupokea fedha za uhaulishaji wa kaya maskini, bibi huyu kamaliza ujenzi wa nyumba ya bati.
Kwa sakafu nilikuwa nanunua basi moja moja naweka mbili mbili naweka, nikapata kama 10 au 9, akaja mwanangu na akanisaidia kujenga nyumba hii.
Katika kijiji cha Mzenga A anakutana na Fatma Mfaume ambaye umaskini na jukumu la kutunza familia akiwemo mzee wa miaka 110 ilikuwa ni mzigo mzito usiokuwa na nafuu. Lakini baada ya kuingia katika mradi wa TASAF wa awamu ya tatu, anakiri maisha yake kubadilika.
Ina manufaa kama hivi, mgonjwa wangu kiijia sengine namjia homa kali sana, nashindwa hata kuchechemea, kuinuka kidogo, kumuinua kama hivi unashindwa, lakini mwenyewe anasaidia, anaweza kumnunulia dawa za hospitali nampa kidogo na kuwa nafuu.
Mradi huu pia umekuwa kichocheo cha watoto kwenda shule na kuimarika kwa afya ya jamii.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru wanakula milo yote mitatu kwa hela ya TASAF ninayopata. Wanapata chai, wanapata hela ya kujia shule. Mpaka sasa hivi kuna mwanangu, mjukuu wangu mmoja ameshafaulu, kaenda sekondari.
Lakini siku hizi angalau wanakula na mimi mwenyewe nafaidika nakula. Ndio hivyo.
Baada ya kujionea mafanikio ya wanufaika wa TASAF wa awamu ya tatu, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maamuzi ya Benki ya Dunia David Kinda ameridhishwa na jinsi mradi huu ulivyokuwa chachu ya kuondoa maskini nchini Tanzania, huku mkurugenzi wa miradi wa TASAF Amedeusi Kamagenge akisema wataendeleza pia miundombinu katika vijiji vinavyonufaika na mradi huu.
And I've been meeting villagers, going to meetings and looking at examples of how the project has helped to change the lives of the people involved.
Nimekutana na wanavijiji na kuona mifano ambayo mradi huu unavyosaidia kubadili maisha ya watu, na nimesikia taarifa njema.
And I've heard some very, very positive stories.
Kuna fedha ambazo zimeshatumwa katika baadhi ya halmashauri, wameanza kujenga shule, kujenga nyumba za walimu, na pia kuna wadau wengine ambao wanashiriki katika miradi ya namna hii. Kwa mfano taasisi ya maendeleo ya nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani.
Wananchi wa vijiji vya Mzenga A na Vilabwa pia wamenufaika na miradi mbalimbali inayofadhiliwa na TASAF ikiwemo kilimo cha miti ya matunda na mradi wa upandaji miti inayolinda vyanzo vya maji. Mbozi Katala, TBC, Kisarawe, Pwani.